Kwa tafakari yetu ya Jumamosi hii leo, ikiwa ni sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Bikira Maria. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Tuko mbele yako tena asubuhi hii tunapofika mwisho wa wiki hii, tunasema ni asante kwa yote umetujalia wiki ambayo tunamalizia. Kuna mengi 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 Mwenyezi Mungu umetufanyia, tunasema ni asante. Tunakuomba basi siku hii tunapoianza, tembea na sisi mpaka mwisho wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, nimetangulia kusema kwamba leo basi ni sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Bikira Maria. Jana tulikuwa na sherehe kubwa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na nataka kusoma Injili ya Luka 2 mstari wa 41 hadi 51. Mtoto Yesu hekaluni. Wazazi wake walikuwa na desturi ya kwenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Mtoto alipokuwa na umri wa miaka 12, wote walikwenda kwenye sikukuu hiyo kama ilivyokuwa desturi. Baada ya sikukuu, walianza safari ya kurudi makwao, lakini Yesu alibaki Yerusalemu bila wazazi wake kuwa na habari. Walidhani alikuwa pamoja na kundi la wasafiri. Wakaenda mwendo wa kutwa, halafu wakaanza kumtafuta miongoni mwa jamaa na marafiki, kwa kuwa hawakumuona. Walirudi Yerusalemu wakimtafuta. Siku ya tatu walimkuta hekaluni kati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Wote waliosikia maneno yake walistajabia akili yake na majibu yake ya hekima. Wazazi wake walipomwona walishangaa. Maria mama yake akamuuliza, "Mwanangu, kwa nini umetutendea hivyo? Baba yako na mimi tumekuwa tukikutafuta kwa huzuni." Yeye akawajibu, "Kwa nini mlinitafuta? Hamkujua kwamba inanipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu?" Lakini wazazi wake hawakuelewa maana ya maneno aliyowaambia. Basi akarudi pamoja nao hadi Nazareti, akawa anawatii. Mama yake akaweka mambo hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akazidi kupendwa na Mungu na watu. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Masomo haya au somo hili ambalo tumelisoma, mara nyingi huwa tunalisoma wakati wa Noeli, tunaposoma yale matukio ambayo yalitokea Yesu alipozaliwa mara ya kwanza. Na jana tulisherehekea sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na tukaona jinsi moyo wa Yesu ni ishara ya upendo mkuu Mungu ako nao na hata Yesu aliyokuwa nao kwetu sisi wanadamu. Moyo wa Bikira Maria ni moyo ambao tunaona Bikira Maria aliyokuwa na moyo mzuri kwa Mungu. Alikuwa na moyo wa hekima kwa Mwenyezi Mungu. Jinsi moyo wake ulikuwa mtulivu, moyo wake ulikuwa na moyo wenye mapendo kwa Mwenyezi Mungu. Na Bikira Maria mama wetu ni mama wetu na mama wa kanisa. Bikira Maria tunamuita Ave. Ave. Maana ya Ave ni nini? Ni Maria ambaye ni mwanamke au mama ambaye anasimamia yule mama wa kwanza. Yule mama wa kwanza aliitwa Eva. Eva. Na huyu Eva bibi ya Adam. Huyu Eva ndiye aliyetenda dhambi, ndiye mama ama mwanamke aliyeleta dhambi duniani. Naye Ave Maria ndiye aliyekanyanga kichwa Cha shetani, akaleta mkombozi wetu hapa duniani. Huyo ndiyo Ave Maria. Na huyu Ave Maria mama wetu ni mama mnyenyekevu, mama mpole, mama ambaye tunampenda, mama ambaye aliweka mambo mengi ndani ya moyo wake. Huyu mama tunaona malaika alipokuja akamwambia, wewe utakuwa mama wa Mungu, utapata mimba. Akashtuka, itakuwaje? Alipoelezwa akasema, nitendewe ulivyonena. Fiat. Akasema yes, na ifanyike hivyo. Kama ni Mungu amesema, mimi ni nani nikanushe? Mama huyu Bikira Maria, tunajua huyu Bikira Maria jinsi alivyo alipozaa mtoto wake kwenye hori ya ng'ombe, alipata mateso usiku huu wa Krismasi. Mtoto alipokuwa mdogo, walimpeleka pale hekaluni, mtoto wa kwanza aweze kupata baraka, waweze kumtoa kwa Mungu. Na Simeoni akasema huyu mtoto atakuwa center of contradiction, moyo wako utapenywa kama na mkuki, utasikia uchungu juu yake. Na aliposikia hayo maneno ya Simeoni, tunasikia aliyaweka yote moyoni mwake. Huyu mama walienda Misri na mtoto na Yusufu, aliteseka kama refugee. Waliporudi, mtoto alipokuwa mkubwa 12, leo tumesoma Injili, waliandamana kwenda hekaluni. Wazazi wazuri kupeleka mtoto hekaluni kama desturi. Na mtoto kama huyu akiwa na miaka 12 alikuwa anaruhusiwa kuingia kwenye hekalu, na hata alikuwa anavalishwa kofia na anapewa kitabu. Na kwa hivyo tunasikia kwamba amepelekwa hekaluni, wazazi wamerudi, kwa sababu kurudi haiko kama watu wanaenda na gari moja, hakukuwa na magari. Kwa hivyo wamama walikuwa wanatangulia, manake wanatembea wanaenda polepole, na wanaume wanakuja nyuma, manake hao space yao ni ya haraka. Kufika nyumbani, mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi? Mtoto hayuko. Sasa ni kutafuta mtoto. Wakarudi Yerusalemu. Kufika Yerusalemu, wanaenda pale hekaluni, wanakuta katoto kanauliza watu maswali na kujibu kwa ufasaha. Na wakamwita mtoto. Mariamu akamuuliza, Jesus, mbona umefanya hii, umetutendea hivi mimi na baba yako? Katoto kakaangalia mama yake kakamwambia, nini? Hamkujua nilikuwa katika shughuli za baba yangu? Tunaambiwa wazazi hawakuelewa. Mariamu akayaweka hayo maneno kwenye moyo wake, wakarudi nyumbani. Na kakijana tunasikia Yesu aliendelea kukua, kuwatii kama mtoto wa kawaida. Huyu mama aliona mateso mtoto wake aliyoyapitia, kung'ang'ana na msalaba mpaka Calvary. Hata Calvary huyu mama alikuwa chini ya msalaba, anatazama mtoto wake msalabani akiteseka, na yote aliyaweka moyoni mwake. Moyo wa Yesu au moyo wa Bikira Maria ulikuwa umejaa mambo mengi mazuri na mabaya, shida na raha. Lakini huyu mama alivumilia yote. Huyu mama amejionea mengi na yote aliyaweka moyoni mwake. Tunapomtazama huyu mama ni ishara kwetu hata Sisi yale tunayoyapitia, tuwe watu ambao ni watu wa kusali. Tunapokuwa na shida, baada ya kuropokwa, kuongea mingi, tuyalete kwa Mungu kwa sala. Huyu mama ukumbuke, alikuwa ndani ya nyumba wakati mitume walipopata Roho Mtakatifu alipowashukia, huyu mama alikuwako. Sisi tunaweza jifunza mambo mengi kupitia kwa huyu mama. Alikuwa na upendo mwingi, moyo wake ulikuwa na upendo mwingi sana kwa Mungu. Hata sisi anatufundisha tuwe na moyo wa kumpenda Mungu. Tumpende Mungu muumba wetu, tumpende Yesu Kristu mkombozi wetu, tumpende Roho Mtakatifu ambaye anatusimamia na anatusaidia tukiwa katika dunia hii ya taabu. Leo basi tunaombwa tutafakari kuhusu moyo mtakatifu wa Bikira Maria, moyo ambao ni mvumilivu, moyo ambao umejaa pia upendo kama wa mwanaye Yesu Kristo. Tuweze kumtukuza, tuweze kumheshimu huyu mama wetu, huyu aliyetuzalia mkombozi, huyu mama mpendelevu, huyu mama mnyenyekevu, huyu mama mpole, huyu mama msikiifu, aweze kutuombea kwa mwanaye. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sisi na saa ya kufa kwetu. Amina. Na Mwenyezi Mungu awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele.